Karibu mama. Shikamoo.
Mama mkwe, shikamoo. Good evening, madam. Wewe Meshak, huyu ni nani?
Mama, nadhani ungekaa kwanza ili nikutambulishe mgeni. Sio busara kusimama hivyo.
Wewe mtoto umerogwa. Yaani kwenye nyumba yangu unanipangia cha kufanya. Acha kunitumbulia macho. Nataka uniambie huyu ni nani? Kama huwezi kunijibu, basi fanyeni mtoke nje mara moja. Nimechoka na kazi na nataka kupumzika.
Mama, huyu ni mpenzi wangu ambaye natarajia aje kuwa mke wangu. Nampenda sana. Alikuwa nje ya nchi akiendelea na masomo kwa sababu wazazi wake wana uwezo sana, ila kwa sasa amerejea nchini.
Ndiyo mama mkwe, yaani mimi na mtoto wako tunapendana kufa, na najua wakati sipo kuna vijana mke vilikuwa vinamletea shobo mdundiko. Sasa mimi ndiyo mkweo OG. Ukisikia hao wengine basi ni vishankupe. Vishankupe ndio nini? Ukisikia vishankupe basi ujue wale wanawake wanadandia dandia wanaume za watu kama treni kwa mbele, alafu wanawaganda kama kupe. Mama mkwe jamani, nilijisahau, kumbe huku nipo uzunguni. Hayo ni maneno yetu ya uswekeni huko, yani dochovele, mbwa kalambwa. Meshak, huyu ndio mwanamke unaniambia alikuwa nje ya nchi masomoni? Mbona anaongea kama wanawake wa Uswahilini? Si umesema huyu mwanamke wako ni msomi? Sasa nataka nimjaribu. Nitazungumza naye Kiingereza. Young girl, tell me about your relationship with my son. Kimeumana. Hey, mama, na wewe unaniuliza maswali utasema ulinilipia ada vile. Hapo nilichoelewa ni hiyo roundabout, yani mapishano ya magari. Kweli mwenzako Kiingereza hata sijui. Halafu huyu mwanao huyu alinipadili. Sasa naona mchongo wenyewe ushakuwa mchongoma. Mimi naitwa Fatuma, naishi zangu huko Buza kwa Mpalange mbelembele. Huko Ulaya hata sijawahi kufika. Professional yangu mimi ni MC, lakini pia napiga gadili za kulia kwenye msiba. Msiba ukiwa haujadamshi, nikifika mimi lazima pachangamke. Mamangu, mama mkwe mwenyewe wa mchongo. Oh, una bahati umezungumza ukweli. Sasa fanya uondoke hapa kabla hata sijaita polisi wakakusweke ndani. Hey, mama, polisi tena jamani. Basi mamangu, nafutika hapa kama upepo. Wala usihangaike kupoteza muda kuwapigia askari, naondoka mwenyewe.